Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yanochochea. Nakukumbuka nakulilia. Kweli angekuja mikunisaidia. Mandojo tunamkumbuka, ndio pale tunataka tumpumzishe mahali ambapo atapumzika milele. Ni rafiki yetu sana, ni ndugu yetu sana. Tuna majonzi makubwa sana kwa kifo chake kilichotokea. Tunahuzunika sana, lakini kazi ya Mungu, kama yeye mwenyewe alishawahi kuimba wakati mmoja akasema, kazi yake Mola haina makosa, atafanya atakalo, atafanya apendalo. Kwa hiyo dunia ni ya kwake na yeye ndio amevuna. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi tuko hapa na ndugu wote wa Manyoni unaowaona, tuko kwa ajili ya kumsindikiza katika safari yake hii ya mwisho. Kwa hiyo tuko hapa tukiwa tunakumbuka mambo yake mengi mazuri aliyotuachia. Ndio mojawapo ya vitu tulikuwa tunaimba naye, tunapeleka ujumbe kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo hii ni moja ya alama kubwa, nafikiri kila mmoja akiona anakumbuka kwamba anakumbuka Mandojo, akisikia Mandojo, akisikia rafiki yake Domukaya anakumbuka. Lakini uasisi mkubwa ulianzia hapa Manyoni. Kwa hiyo huyu mziki ulifanywa Manyoni sana. Kuna mlima mmoja unaweza ndugu mwanahabari unaweza ukauangalia ule mlima, ndo mazoezi yamefanyika sana pale, panaitwa Mwanzi pale. Kwa mazoezi yote yalikuwa yanafanyika pale, na yeye Mandojo amejifunza gitaa hapo, yani ile kuanzia A B anajua. Kwa hiyo kuna historia kubwa hapa, na anakuja kupumzika tena ni hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo historia kubwa iko hapa hapa, lakini pia ndugu na jamaa na marafiki wengi wamekuja kwa ajili ya kumsindikiza. Kwa hiyo tuko hapa tukiandaa mazishi ambayo yatafanyika leo mchana, na tukiendelea kumwenzi kwa kuimba nyimbo zake, kukumbuka mambo mengi ambayo alikuwa akiyafanya ya furaha na shangwe. Kwa hiyo tuko hapa tukiwa hatuna jambo jingine ila zaidi ni kukumbuka siku zote alizokuwa akiishi katika maisha yake, na akiendelea kutuhimiza upendo, urafiki, kushirikiana yeye na jamii na jamii kubwa na vijana, na hata katika miziki yake ujumbe mwingi alioufanya. Kwa hiyo tuko pamoja sana, na naamini Mungu atakuwa na sisi hata katika safari yake hii tuimalize salama.